Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba makofi tafadhali.
Mbaga, popote ulipo nakuomba.
Asante, asante wananchi wa Mwamkulu. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa kwenu na nashukuru kwa kuja kwenye mkutano huu. Lakini jana viongozi wenu wa mkoa walikuja kuniomba nije hapa kufanya mkutano asubuhi. Nafikiri kama ningekuja ningefuata ushauri wao wa Mwamkulu. Huwezi ukapitisha gunia la mpunga unanyonyolewa. Upitishi gunia la mahindi au la alizeti lazima unyonyolewe. Upitishi mchele uliokobolewa kwenye mageti ya barabarani bila kunyonyolewa. Ukiwa mfugaji, na nimeona mifugo mingi tu kuja huku, ukiwa na ng'ombe au mbuzi akiwa hai unanyonyolewa, au sio? Au nyie huku hamtoi mchango wa ng'ombe? Unanyonyolewa ukiwa na ng'ombe akiwa zizini. Ukitaka kumuuza sinabidi upate barua ile ya mtendaji, unaipata bure? Unanyonyolewa. Ukipeleka mnadani utamuuza hivi hivi? Unanyonyolewa. Ukimchinja uuze nyama utauza hivi hivi? Unanyonyolewa. Ukimpika nyama na wali uuze utauza hivi hivi? Unanyonyolewa, sio? Hata makongoro ukipika supu unanyonyolewa, au unakosea? Ngozi utauza hivi hivi? Unanyonyolewa. Kwa huyo ng'ombe mmoja huyo, huyo ng'ombe mmoja huyo unanyonyolewa karibu mara 10. Mara zote hizo unatoa hela. Ukiwa unauza nyanya, kina mama, watu mnauza nyanya sokoni, mnauza hivi hivi, mnanyonyolewa, au sio? Unabweka maandazi chini unanyonyolewa, unakosea? Na ukienda hospitalini unanyonyolewa, au sio? Unanyonyolewa, au sio? Uwe kuna mahali tumetoka huko Kigoma, hata ukifa huzikwi hivi hivi bila kutoa 20,000 ndugu zako ya kibali cha mazishi. Nako unanyonyolewa hata ukiwa umekufa. Hiyo ndio Tanzania yetu, hauna kosea? Na wasingizia haya mambo yatokei kwenu? Ukiwa na kibiashara, duka au mashine ya kukoboa, unanyolewa mara ngapi? Na TRA na halmashauri. Kwa hiyo hii ni nchi ambayo sisi wananchi na hasa wazalishaji mali wa vijijini tunanyonyolewa kweli kweli, au nakosea? Na hawatusaidii kwa chochote. Huduma za afya, mnapata maji bure hapo? Unanyonyolewa kwenye maji. Una watoto shuleni, una watoto shuleni, unanyonyolewa nyumba ya mwalimu, Unanyonyolewa madawati, unanyonyolewa madarasa, unanyonyolewa choo cha watoto. Nakosea? Na lishe shuleni, au sio? Kwa ni nchi ambayo serikali yetu na taasisi zake za serikali zimetengeneza utaratibu ambao kila mtu anaumizwa, kila mmoja wetu anaumizwa. Nikisema kila mmoja wetu, hata hawa mapolisi hao, hata hawa mapolisi hao, uniform ya huyu kaka inafanana na huyu dada eh? Hazifanani kwa kuangalia tu eh? Kwa sababu mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anasema kwenye ripoti yake ya mwaka huu, uniformu za polisi, hela ya uniformu ya polisi nayo imenyonyolewa. Ndio maana amefua mpaka imebadilika rangi. Hela yao ya pensheni wakistaafu imenyonyolewa tangu mwaka 2020, hawajapewa nani, waliostaafu hawajapewa hela ya kustaafu, imenyonyolewa ndio eh? Askari siku hizi wanazikana, kumbe zamani askari walikuwa wanazikwa na serikali, wa sasa wanazikana. Akipewa mshahara hapewi wote, unanyonyolewa ili hela ipelekwe kwenye mfuko wa kuzikana, nazo zimenyonyolewa. Sasa hiyo nchi inayonyonyoa mpaka mapolisi, nyie mnafikiri mtakuwa salama? Nyie wanakijiji wa Mwamkulu mtakuwa salama? Sasa ni hivyo. Haya, shani hujumu. Hawaniwezi. Eh? Ndio hawaniwezi. Sasa hizi hela zote zinazokusanywa, zote zinazokusanywa zinaenda wapi? Kwa sababu ukiangalia hali zetu kila mwaka hali zetu zinazidi kuwa mbaya, na zinazidi kuwa mbaya kwa sababu ya kunyonyolewa na vile vile kwa kutokupata huduma kutoka kwenye serikali. Nafahamu hata msiponiambia, hakuna maneno ya TASAF hapa eh? Hamna maneno ya TASAF hapa? Yapo, sio? TASAF imekuwa namna hela za TASAF badala ya kusaidia kaya imekuwa ni namna ya kugeuza wananchi hawa maskini kuwa magreda ya kulimia barabara na mitaro. Nakosea? Wakati TASAF inaanza, mimi nilikuwa bungeni miaka ile, mradi wa kusaidia kaya maskini ndio ilikuwa lengo lake, kutoa fedha. Ni fedha za mkopo ambazo tutazilipia, ni pesa ya mkopo ambayo lengo lake ni kusaidia kaya maskini, ili wenye hizo kaya maskini badala ya kuhangaika wanatafuta chakula, wafanye kazi kwenye mashamba yao, wapate waondokane na umaskini. Sasa hivi imekuwa ili upewe hela ya TASAF na ni kidogo, kwingine nimekuta wanatoa 10,000. Ili upate hela ya TASAF inabidi ukachimbe mitaro ya barabara, ukalime mabwawa, ukachimbe mabwawa, Unaacha kufanya kazi nyumbani kwako, shambani kwako, unaenda kwenye miradi ya imegeuza watu wamekuwa magreda, nimesema. Yaani kwenye karne hii bado tunalima barabara kwa majembe, kwa kutumia watu maskini ambao tuna hela ilitolewa ili wasaidiwe, badala yake wanafanywa watumwa kwenye miradi ya TASAF. Badala ya kupunguza umaskini wao inauongeza. Na hayo maneno yako nchi nzima. Ya mjaniambia, lakini najua yapo.
Yanatuuma mno.
Ndio utaratibu wa nchi hii. Na nasikia hawajalipwa hata mpaka miezi mitatu maeneo mengine. Kwa hii ndio shida ya Tanzania. Hela ya wananchi inayokusanywa kwa nguvu, kwa kunyonyoana hivi, kwa kunyonyolewa wananchi namna hii, inapelekwa kwenye mikono ya serikali na watendaji wake. Wanaiba, wanafanyia ubadhirifu, wanajitajirisha. Mnanifahamu? Wananchi mnaachwa, mnazidi kuwa maskini. Na inaanza kupigwa kijijini hapa mpaka Ikulu, mpaka Nyerere alisema mwaka fulani Ikulu ni mahali patakatifu. Ikulu ya baada ya Nyerere ni mahali pa upigaji, ni mahali pa upigaji, na imekuwa inapigwa sana. Na katika wanaopiga wote hawa hakuna na hutakaa usikie amechukuliwa hatua mtu mmoja. Mtendaji wenu wa kijiji akizipiga hapa mnamgusa? Kuna anayemgusa? Sana sana mkipiga kelele sana anahamishwa. Kwa mtendaji wa kijiji anapiga za kijiji, wa kata anapiga za kata, DC anapiga za wilaya, mkuu wa mkoa anapiga za mkoa, mkurugenzi anapiga za halmashauri. Kwenda juu ndivyo upigaji unavyoongezeka. Sasa katika mazingira haya, na nimesema wanapigwa, kila mtu anapigwa, uwe polisi, uwe mwanakijiji, uwe nesi, uwe mwalimu, unapigwa. Tunafanyaje katika haya mazingira ya mfumo wa serikali ambao unazalisha wizi? Na niwaambie unazalishaje wizi? Katiba yetu inasema rais hatashtakiwa kwa kosa lolote atakalofanya akiwa rais. Kwa kosa lolote atakalofanya akiwa rais huwezi kumshtaki. Kwa maneno hayo tu, katiba inatambua kwamba rais anaweza akafanya makosa, au sio? Kama anaweza kufanya makosa asiposhtakiwa, wewe ukifanya makosa mtu akiiba kuku tu hapo anashughulikiwaje? Kazi mbalimbali wanapiga kila mahali, wanapiga mabilioni, sio hela ya kuku, hawaibi simu. Hapa Mpanda kuna reli, si reli inakuja hapa? Hamjasikia wanajenga reli mpya? Hiyo reli ya kisasa aliyoanzisha Magufuli. Sasa hicho kipande cha kutoka Tabora kuja huku kuelekea Kigoma kimefika kilomita 165 nasikia, kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwenye hizo kilomita 165 kutoka Kigoma kuelekea, kutoka Tabora kuelekea Kigoma, wameongeza gharama za ujenzi kwa unyonyoaji huo, kwa wizi huo, kwa kila kilomita moja wameongeza Karibu shilingi bilioni 2.5 hizo zimepigwa kwa kila kilomita moja. Kilomita ziko 165, na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anasema kwenye hicho kipande tu zimepigwa shilingi bilioni 607. Kwenye kipande cha kwenda Mwanza kutoka Tabora kwenda Mwanza kilomita 368 wameongeza gharama za ujenzi wa hiyo reli kwa huo mtindo wa kunyonyoa huo wa shilingi takriban bilioni 3 kwa kila kilomita moja. Kwa kilomita zote 368 wamepiga shilingi trilioni 1 bilioni 100 na ushee. Sasa nyie wanakijiji wa Mwamkulu msije mkaniuliza trilioni 1 ikoje, hata mimi sijai kuiona. Lakini na wasiwasi kwa jinsi ilivyo nyingi ikimwagwa hapa, huo mlima wa manoti na yote mekundu utakuwa mrefu kuliko hii miti. Ni hela nyingi sana, na imepigwa kwenye mradi mmoja tu wa ujenzi wa reli. Fikiria mabarabara wanayojenga, fikiria madaraja, fikiria miradi yote ya serikali ya kuanzia vijijini huku mpaka juu, nchi inapigwaje? Sasa tunataka tutengeneze utaratibu utakaozuia upigaji huu. Nchi huwa inatawaliwa kwa katiba. Katiba ndio msingi wa utawala wa nchi. Wewe nyie si mnajenga nyumba? Msingi ukiwa mbovu nyumba itasimama? Ikienda juu si itakuja chini? Ukiwa na katiba mbovu vile vile ni vile vile mambo yanayohusu utawala hayatatengemaa. Wananchi wataumizwa, hela zitapigwa hela zao, maendeleo hayatakuja, kwa sababu kila mahali pataharibika, kwa sababu msingi wake, katiba yake ni mbovu. Mnanifahamu? Fikirieni tu, na hamjaniambia ila najua, kwa sababu haya mambo mnayafahamu. Nani amechagua mwenyekiti wa kijiji hapa? Nani aliyepiga kura ya mwenyekiti wa kijiji? Kama ulipiga kura ya mwenyekiti wa kijiji 2019, nyosha mkono. Kama ulipiga kura ya mwenyekiti wa kitongoji, nyosha mkono. Kama ulipiga kura ya mjumbe wa halmashauri ya kijiji, nyosha mkono. Hakuna, au sio? Hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu wagombea wote wa upinzani waliondolewa. Katiba inaruhusu watu waondolewe kwenye kugombea, wakabaki watu mgombea mmoja mmoja wa CCM. Na katiba inasema mtu akibaki mmoja anagombea anahesabika kuwa amechaguliwa, sio atapigiwa kura, anahesabika kuwa ameshachaguliwa, hakuna haja ya kupiga kura. Kwa wananchi wa Mwamkulu na wananchi wa nchi nzima hii, nchi nzima tunatawaliwa na wenye viti wa mitaa, wa vijiji, wa vitongoji ambao hakuna mtu hata mmoja aliyewapigia kura. Sasa fikiria, kama haukumpigia kura, ukikabwa unanyonyolewa, atakutetea? Atakutetea? Hujamweka madarakani, anakuteteaje? Mnanifahamu? Diwani, madiwani wamepitishwa hivi hivi kwa nguvu, kwa kura za wizi, kwa kuenguliwa wapinzani. Matokeo yake ni kwamba diwani anawatetea? Anawatetea? Anawateteaje? Hamjampigia kura, hayupo pale kwa sababu yenu.